Lakini pia tuambie, tangu jana kushiriki michuano hii mpaka mnakuwa mabingwa hii leo, umeona ni michuano aina gani chini ya Yanga Soccer School?
Michuano ni mizuri, michuano ni mizuri sana, na pia sisi tulipata taarifa sio kwamba tujiandaa sana, hapana, ila tukasema basi kituo chetu kipo Tanga, tukasema kwamba sisi tunataka tuje tuchukue ubingwa ili watujue kwamba Tanga kuna kituo kizuri. Kubwa cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndio mweza wa yote, katusaidia malengo yetu hadi sasa hivi tumechukua ubingwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siri ni nini kwenu nyinyi kufikia hapa, kwa sababu wengi pengine walikuwa wakitazama Fountain Gate kwa vile ambavyo ameonyesha uwezo wake hapo jana, lakini kwenu nyinyi siri ni kwamba chini ya TFF pia pengine imeongezea morali, lakini pia uwezo wa kuwa bingwa katika michuano hii.
Ni kweli Fountain ni timu nzuri, ila kwa sisi tukasema sababu mara jana tuliangalia na tuliwasoma tukajua madhaifu yao wapi, sema ndio hivyo tu leo nisema hivyo, lakini kikubwa sisi tuseme ni timu yetu ni nzuri, na kingine kipa wao mimi namsifia.
Kipa wao amefanya vizuri sana.
Afanya vizuri sana.
Na wewe binafsi, wewe kama wewe umechukua tuzo ya mchezaji bora mashindano na kuibuka mfungaji bora, kwako inakupa wakati gani? Unajifeel vipi?
Kwangu lazima nifikirie vizuri kwa sababu nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Malengo yangu makubwa kila siku kwa kila nikicheza mashindano natamani kuwa MVP. Lakini leo nimeshukuru Mwenyezi Mungu pia nimekuwa MVP na pia nimechukua mfungaji bora. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, asante sana.
Asante father, asante.
Iroko?
Hapana.
Ni vizuri, dakika 90 1-1, mikwaju ya penalty ndio ambayo wapa nafasi ya pili. Kwanza tujalie mechi ilikuwaje na michuano kwa ujumla ilikuwaje?
Mashindano hayakuwa mepesi. Mashindano yalikuwa magumu. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa mashindano tumeweza kupambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tulianza kwa kupambana bila kuchoka na kuweza kuingia fainali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kuwa washindi wa pili. Kwa hiyo mashindano hayakuwa mepesi.
Katika mchezo wa leo ugumu ulikuwa wapi hasa kwa TDS?
Kwa TDS ugumu ulikuwepo sababu wao wameweza kutengeneza nafasi na kutumia na kuweza kutuadhibu. Pia sisi ile changamoto ambayo tulikuwa nayo sisi tukaweza kuitatua na kuweza kuziba yale matatizo yetu na kuweza kumiliki mchezo kipindi cha pili na kupata goli.
Sawa sawa. Nini umejifunza kwenye michuano ya aina hii na unawaambia nini ambao pengine wanapangwa kuandaa tournament za aina hii?
Mimi napenda kushukuru. Kwanza napenda kushukuru kwa uongozi wa Yanga kwa kutuletea mashindano haya. Kweli mashindano haya ni mazuri na yanatuhamasisha kuendelea kupambana. Kwa hiyo nachoomba viongozi wengine waendelee kuandaa mashindano kama haya, wasitoke kutuandalia si vijana ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Sawa sawa, kapteni, asante sana.